Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa tunapiga stori mbili tatu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya niko hapa na mtemi wa jela ambaye niko naye hapa, ni mdau mkubwa sana wa boxing ambaye yeye na yeye kocha wa kimataifa Super D wanashirikiana pamoja katika kuwanoa mabondia wengi na wazuri sana na wakali sana. Hapa tunapiga stori mbili tatu kuhusiana na mchezo wa boxing kadha na kadhalika, jinsi unavyoenda na matukio yanayoendelea kutokea au yaliyokwisha tokea hivi sasa juzi kati, au sio? Mtemi wa jela, mambo vipi?
Mambo yako poa, sijui mwenzangu.
Fresh.
Ya, yako fresh.
Eh bana, vipi kuhusiana na harakati jinsi za mchezo wa ngumi jinsi unavyoenda na kadhalika, jinsi wewe mwenyewe unavyoona viongozi wetu tulionao kuanzia chama cha ngumi tulichonacho kwa sasa, ambaye ni rais wetu ni ambaye kwa sasa ni Agapita, lakini yule Joya naye alijiuzuru, au sio? Kwa hiyo mamlaka yote na majukumu yote yako chini ya Agapita kwa sasa. Kuendana na jinsi unavyoona na utaratibu mzima maboksa wanavyoendeshwa na boxing inavyoendeshwa, wewe kama wewe unazungumziaje?
Ya, kwa kweli mpaka sasa hivi boxing inavyoendelea ni shoti inaenda vizuri. Na yapo mapungufu ambayo sio makubwa sana ambayo yanatakiwa muungano wa watu wote ambao tunahusika katika mchezo wa boxing tuungane kusudi kuyatatua. Nafikiri kila sehemu kidogo kuna weakness, nikiangalia uongozi wa juu, nikija kwa maboxers, nikija kwa mashabiki na wasimamizi, mapromota, bado kuna vitu bado hatujaviweka sawa, lakini kwa sababu mwanzo ni mgumu, nafikiri unalielewa. Kwa kuwa kwa mwanzo huu ambao tumeanza nao unatupa matumaini, lakini pia kuna mengine tusiyafumbie macho ambayo tunayaona si mazuri, yanaweza akatufanya tukajua tuko juu sana, kumbe ndo tunazidi kudidimia. Tusije tukaishi kama timu ya Uingereza taifa. Promo inakuwa kubwa lakini uwezo unakuwa mdogo. Kwa hiyo twende kama vile ambavyo inatakiwa. Kama tunaamua kusimamisha mchezo wa ngumi kuwa mchezo ambao wa kuwasaidia vijana katika maslahi yao, kufanya kama ajira, basi tufanye hivyo na tusiwe katika mapenzi binafsi, tuwe katika maslahi ya kitaifa. Sijui umeelewa? Na kama tutakuwa katika maslahi ya kimataifa, basi inapaswa tushirikiane na tuwe letu moja, tusiwe na mzani ambao umeshuka, tuwe sawa. Yeah.
Kazi kazi. Yeah, vizuri sana. Nimekuelewa, nadhani na watu wanaelewa jinsi unachokiongea, au sio? Pointi nzuri sana namna hiyo. Eh bana, kuendana na mapungufu ambayo kwa sasa ambayo wewe umeshayaona na umeyaona na ambayo unaweza kuyazungumzia, unaona kwamba katika kuanza kuyatatua haya mapungufu ili tuweze kwenda sambamba, tuweze kwenda sawa, tuweze kufanya kitu ambacho kinaweza kutuletea maslahi yetu sisi sote kwa pamoja. Umeona, sio kwa maslahi ya watu binafsi. Umeona maana mapungufu hayo ambayo unaweza kuyatolea mfano na unaweza ukayasema ni kama yapi?
Kwanza kabisa naanza na usimamizi ama viongozi ambao wanasimamia mchezo wa ngumi, nikizungumzia kama katika hili swala labda nataka nilitupie lawama katika wakufunzi. Nikizungumzia mkufunzi ambaye anafahamika katika tasnia hii ya mchezo wa boxing, nafikiri kibali hiki ama idhini hii amepewa Habibu Kinyogoli. Sijui umeelewa. Sasa nafikiri alikuwa anatakiwa aanzishe Angels ama semina ya kuweza kuweka kidarasa kidogo katika kuwatengeneza waamuzi wetu na kuwapa elimu na makocha wetu na baadhi ya mabondia wetu kuzijua sheria ambazo wenzetu Ulaya wanazitumia, kwa sababu nafikiri katika watu ambao wamepata nafasi nzuri au nafasi kubwa kiserikali alikuwa Habibu Kinyogoli. Alishawahi kupelekwa Italy kusomeshwa katika kujifunza mchezo wa ngumi, na hata haya masuala ya mfano hivi vibali ya labda license hizi ilitakiwa katika uweze kupata license kama bondia ama kocha mpaka uweze kupasishwa na Habibu Kinyogoli. Kwa hiyo mimi naamini tusimtumie babu kama babu tu kusikia stori zake, hadithi zake ambazo alizozifanya. Huu ndio wakati muhimu wa Babu Kinyogoli kuingia katika swala hili. Nafikiri yeye ndo anaweza akatuambia labda baadhi ya matokeo ambayo yanakuwa Chanya kwa sisi mashabiki au wadau wa ngumi, ile sintofahamu, basi mijadala kama hii ingekuwa inaamuliwa na mzee Kinyogoli. Mfano labda tunaona tokeo labda limetokea, bwana, babu, hivi kweli maamuzi hayo yaliyotoka kwa refa yako sahihi? Sasa yeye ndio inatakiwa atupe uhalisia, kwa sababu yeye ni boxer, nafikiri unamkumbuka alivyokuwa, pia alikuwa team captain wa taifa na pia alishawahi kuwa team coach wa taifa. Kwa hiyo amepitia mengi, na ndani ya kupitia hayo tumtumie katika kujifunza ya mengine ambayo sisi leo hii mpaka sasa hivi katika mijadala yetu ya mitandao ya kijamii tuna doubt, hapana pale refa kuwa sawa, hapana pale bondia ameokolewa. Sasa nafikiri wote hatuna jibu, lakini uwepo wa Bibu Kinyogoli kama mjadala huu pia naye mwenyewe angekuwa labda anashirikishwa, yeye angetupa jibu ambalo liko correct. Kweli kilichofanyika pale, mzee kama mzee, umepita mingi, umefanya mengi, umeshatuletea mengi na pia umejifunza mengi, na wewe tunakutambua kama ni mkufunzi wa tasnia hii ya mchezo wa ngumi kama taaluma, ama wewe ndo mwalimu, sijui umeelewa. Mpaka sasa hivi kuna watu wana license za boxers, unaambiwa huyu ni professional boxer, lakini mimi naamini kama unaambiwa huyu ni professional boxer, ukimwambia Bibu Kinyogoli huyu ni kweli professional, atakwambia hana viwango, sijui umeelewa. Lakini tunatambua yeye ndo mkufunzi. Sasa tutambue nafasi yake iko wapi, na hata mijadala ambayo hii inakuwa migumu, yeye inabidi wakati kama huu ndo Habibu Kinyogoli akae kati pande tatu, mashabiki mambo maamuma hatuelewi chochote, tukae huku ambao wanajifanya wanajua na huku wanajua, basi itatuliwa kupitia yeye ndio awe mwanasheria wa mchezo wetu wa ngumi. Lakini kidogo anasaulika. Endapo angekuwa hili kama haya yaliyotokea Tanga, nafikiri kwa sababu ni ajira za watu na kazi za watu, hatutaki kuingia ndipo, lakini kidogo watu tuna ile sintofahamu. Tunaona pale baina Mazola hata ile matokeo yanatokea, anataka kwa maki. Sasa tunaizungumzia ile Tanga, just imagine ingekuwa Kinesi pale, tungetokea mlango gani? Watu wa mabibu washachachamaa, watu wa Manzese washashika marungu, watu kwa sababu watu wanakuambia hapana. Lakini kwa kule kama ni uonevu fulani ambao umetumika, lakini huenda mwalimu nani refa alikuwa iko sahihi, lakini pia siwezi kusema labda moja kwa moja alikuwa sahihi. Ili swala linaweza labda Bibu Kinyogoli mfano, kwa sababu yeye ndio mkufunzi na yeye ndo anatutrain aina wote, mabondia, makocha, marefa, alitakiwa alisemee hili. Na hata katika kupasishwa watu kupewa vibali nini, basi yeye akae kati, bwana huyu anapaswa kupata, huyu anapaswa kupata, huyu anapaswa, lakini tunamsahau pia. Inabidi sasa huu ndo wakati wake kwa haya maswali ambayo tunajiuliza sisi hatuna nayo majibu. Nafikiri Bibu Kinyogoli unamjua vizuri. Na Wake kwa haya maswali ambayo mimi na wewe tunajiuliza, kweli si kweli?
Jua vizuri sana.
Yeye akisema kweli basi okay, correct ni kweli. Si kweli basi kweli si kweli. Huenda akapigwa kweli baina, lakini kwa sababu katika mapenzi tunasema sio kweli. Lakini uwepo wake anaweza akasema kweli kwa kutokana na uzidiwaji aliozidiwa, basi hapa swali itakuwa hakuna tena.
Je, vizuri sana. Lakini katika hili swala la wewe kama wewe, kwa mtazamo wako na jinsi mechi ulivyoiona, mimi na wewe jinsi tulivyoiona mechi aliyocheza Salim Tango na Baina Mazola Tanga, ile mechi bana, refa akachezesha, mabondia walikuwa bado wanapigana, hakuna bondia aliyeteleza kuanguka chini, wote walikuwa bado wamesimama, wako katika hali nzuri. Ila zilipigwa ngumi nyingi kutoka kwa Salim Tango. Salim Tango alipiga ngumi nyingi Baina Mazola. Baina Mazola kidogo akawa hakujibu. Sawa. Baada ya kuwa hakujibu, refa akaingia. Alipoingia akaamua. Alipoamua moja kwa moja pale pale akatoa ushindi kwa Salim Tango. Sasa tunajiuliza hapa, kitu gani hasa kilichofanya refa kumpa ushindi Salim Tango? Hilo swala sasa hivi likafikia wakati likaleta ugomvi, Baina akataka kuanza kupigana. Kuleta ugomvi, anang'ang'ania kuendelea kupigana. Kwa nini wakatishe mechi alafu baada ya hapo wampe yule ushindi? Na kwa nini mpaka refa kocha wake naye anaingia na wale majamaa wa Tanga nao vile vile wanaingia. Sasa hizi ngumi sasa hivi tunazipeleka wapi katika hali kama hii, ndugu yangu? Umeona maana? Sasa wewe kama wewe jinsi ulivyoona pale, kwa sababu bondia refa kaamua, hajamuhesabia kuangalia bondia kwamba ana uwezo wa kuendelea kuendana na ngumi alizopigwa ili aruhusu aendelee. Lazima amkague yeye kama professional, lazima amkague, amuhesabie kwanza. Baada ya kumhesabia kuona yuko vipi, amwangalie, labda tembea step, njoo mbele, rudi nyuma, Au sio bana? Baada ya hapo kuona kwamba huyu bondia yuko vizuri, anaweza kuendelea, anamrudisha kwenye kona yake, na yule yule ambaye alikuwa yuko kwenye kona anawaita wote, wanakuja, ngumi zinaendelea kupigwa. Au kama vipi, ukiona yule bondia umemuita ametembea step, ameyumba, kwamba labda ngumi zimemuingia sana, unaweza ukavunja ile pambano, na huku watu wakiwa tayari wanaona kwamba yule bondia alielemewa, inakuwa si sahihi kuruhusu ile pambano liendelee, au sio bana? Sasa bondia hatujaona vitendo kama hiyo, afu pale pale tunashangaa yule anatangazwa mshindi. Umeona bana? Hali kama hii tukilizungumzia, wale kule linatengeneza chuki, linafanya hivi. Hapana bana, sisi tunazungumzia mchezo. Tunataka mchezo uchezeshwe kihaki, tunataka mchezo uchezeshwe kisheria, mabondia wapate haki zao kuendana na mchezo jinsi ulivyo, na wapande chati na viwango
Kusaidia taifa
kwa kusaidia taifa. Salim Tango anapopanda kuwa juu, aendi kuwawakilisha Watanga, anaenda kuwakilisha jamii ya Watanzania kiujumla.
kiujumla.
Kwa hiyo tunataka afanye vizuri kisheria kabisa. Baina Mazola anapofanya vizuri, aendi kuwawakilisha wakazi wa Dar es Salaam na wale kutoka Mabibo, hapana, anawakilisha Watanzania zima kiujumla. Umeona maana? Kwa hiyo tusitengeneze ile misingi ya kufanya nini, kutotendeana haki katika michezo.
Sasa hapo
Swala kama hilo, wewe kama wewe ulivyoona ile mechi, ulivyoitazama, unasemaje?
kwa kweli kitu ambacho kimetokea katika nyasi zile za Tanga katika mchezo wetu wa boxing siku zilizopita, kiukweli binafsi nimeona sio fair. Na sio fair kwa sababu Baina Mazola mimi namjua. Labda vibamvua anavyokutanaga navyo na mwenyewe. Nafikiri kama kuna punch aliwahi kukutana nao PTA ya Ibrahim Class, ye mwenyewe alikiri. Vile mimi ndo ninavyomjua Baina. Huaga arushi taulo wala aamuliwagi na refa. Ye mwenyewe kama chuma kimenasa na kweli kimemletea effect, huaga anasemaga hapana. Na siku ile alirudi kwa mzazi mechi na Ibrahim Class akasema no, mimi siwezi kuendelea. Na kweli kwa sababu mzazi anamjua Baina mpaka anasema amtadi. Kweli huyu jamaa tena haiwezekani. Na kweli amekuwa lazi, ilikuwa raundi ya 5. Na bwana yule mimi namuonaga kama mbogo nyati ambaye amejeruhiwa, sasa anaenda kulipaga kisasi. Na zile dakika ndo zile zile ambazo alimwangusha, aliweza kudondosha ufalme wa Alan Kamoti Morogoro. Watu walijua anapotea, anapotea, baadaye alikuja kufanya mapinduzi makubwa. Hakuna mtu ambaye mpaka leo anajua kama Baina Mazola aliwahi kumpiga Alan Kamoti. Sijui umeelewa. Katika mazingira yale yale na dakika zile zile na kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi naweza kusema tukiyazungumza yale ya in deep, mimi naweza nikasema nizungumze tu katika kimchezo. Siku zote promoter baki katika kazi yake ya upromoter. Na management manager unapotaka kuwa katika kazi yako baki katika umeneja. Lakini management unapoingiana na kazi nyingine ya promo nani kusupport
Promoter huyo huyo ni promoter, alafu promoter huyu ndio management. Umeshaona maana? Kusema kweli haki ipo itatendeka vipi ndugu yangu?
haiwezi kutendeka kwa sababu mimi pia nitaangalia nafanya kwa sababu ya wanangu na siwezi kufanya kwa sababu ya taifa. Sijui umeelewa? Sasa leo hii tunaweza tukaona kipaji kizuri ambayo kila mtu anakiadmire na kipenda kwamba huyu anaweza kama mwakilishi mzuri, lakini katika mazingira yale, kwa sababu mabondia wengi hali zetu ni ngumu. Sijui umeelewa, kimaisha mabondia wengi wengi. Sasa leo hii mtu unamtangazia 500,000 na kwenda kumletea unyama kama ule katika mazingira kama yale ya ugenini, kwa hiyo utapoteza kile ambacho tunakitumainia hapo baadaye, ambao ni zao la Watanzania. Lakini kutokana na maslahi yako binafsi na kutoa kama ongo, maana unavyomwambia mtu milioni 1, milioni 2 au 500,000 aje Tanga ni kiasi kidogo. Tunaenda kucheza ngumi kwa mapenzi, ila si hayapo ndani ya maslahi. Sijui umeelewa? Sasa tunaposafiri kule na sisi tuna imani, tunatumaini bondia wetu huyu ndo mkombozi wetu, mshikaji bendera yetu. Lakini sasa inakuwa bondia aendi Tanga, mfano kama anaenda Ulaya, kama unavyoona matokeo ya Ulaya sasa hivi ndio ilivyo hapa Dar es Salaam. Mabondia wengi wa Dar es Salaam kama tunasafiri kwenda Tanga, basi tunajuaga hapa tukifikaga Ubungo tunasemaga kabisa, ndege hii tunaenda wapi? Sijui Russia. Hii tunaenda Urusi. Matokeo ya Urusi unayajua kwa Tanzania. Kina Pialali unaona unafika una nazi Chalinze hapa.
Wanavunja nazi.
Chalinze unaambiwa pale unakuta nazi 7 zimevunjwa, sindano, chumvi za mawe, mafumbasi, vyungu. Ukifika Tanga yenyewe unasikia kule wamedondosha mabeberu 4. Kule mbuzi bei rahisi, mbuzi bei ya jogoo. Watu wanachinja 4 5. Unaambiwa na kijiji wote wanashirikiana kuangusha wewe uliotoka Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam tunaonekana kama tumetoka New York City yani. Na huyu atoboi katika ardhi ya Mbandadu. Na kweli hatuna matokeo mazuri katika ardhi ya Tanga. Mmoja tunaweza kusema labda sijui na wengine labda Idi Mkwela aliwahi kushindaga kule, lakini zama zile ngumi hazijafikia hapa zilipofikia. Lakini hapa tulipofikia watu wenzangu wa Tanga au viongozi wa Tanga wakae katika usawa. Kama wanaamua kusupport boxing na wamekaa katika kumanage, basi watapopigwa wakubali wamepigwa. Waache boxing mchezo upigike. Waache mchezo upigike. Tumeona Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani, tumeona mchezo ulivyokuwa. Boxing ambao watu wote
Hata Salim Tango alikuja huku Dar es Salaam akacheza na Leonard Jafet. Uliona bana, mechi ile imepigwa, alishinda vizuri. Kuna mtu ambaye aliongea. Lakini kwa nini watu wanaongea? Kwa nini tunaongea kuhusiana na baina ya Salim Tango na baina Mazola?
Ndio hivyo sasa Dragon utambue, yani unapotoka Dar es Salaam kwenda Tanga, uendi Tanga, unaenda Urusi. Sasa hivi Tanga imekuwa Urusi. Yaani da, matokeo yamekuwa magumu sana. Nasikia huko hata hoteli za kule wale ma counters wanaambiwa kabisa bwana jamaa anatoka Dar es Salaam huko. Kwa hiyo maji ya kuoga weka weka mambo kidogo. Kweli bwana. Unaambiwa bondia kama Ramazani Migwede kabla siku ya kupima ameenda kupima kwanza saa 12, amemaliza kukojoa aoge kadondoka kabla fight, siku moja kabla fight. Sasa watu wakabidi Salem Kaleko alimsimamisha, ndio alimpandisha. Alichukua maji kidogo kuja huko. Kwa hiyo inaonekana maji alikuwa na asili ya madawa ya Kiswahili. Na kumbe Tanga bwana
Hatari sana.
Yaani hatari sana.
Poa bana, mimi naona tumeongea mengi. Nadhani kusema kweli tumezungumza vizuri, isipokuwa target yetu ni kwamba tunaomba viongozi watusaidie, kuanzia viongozi wetu wa ngumi michezo kwa Tanga, viongozi wetu wa hapa na chama cha mchezo wa ngumi tusaidie katika kuhakikisha kwamba kuwatendea haki mabondia, tuweze kufanya mchezo mzuri bane. Tanga ni Tanzania, wale ni Watanzania wenzetu. Tusitengeneze mazingira ya kubaguana, kuwekeana vikwazo, kuwekeana, kutengezeana mazingira ya kuharibiana michezo hivi na vile vitu kama hivi, kupitia maslahi ya mtu binafsi, kitu ambacho kusema kweli si fair.
Akifai.
Lengo letu ni katika kufikisha ujumbe ili tuweze kufanya kitu kizuri bora zaidi kwa maslahi yetu sisi sote kitaifa, Tanzania nzima, au sio?
Yeah, hivyo hivyo.
Kazi kazi mtemi wa jela.
Bwana, la kumalizia. Ya, kumalizia ni kama hivyo ninavyokuambia. Nafasi ya Habibu Kinyogoli wakati huu boxing inavyozidi kufika hapa ilipofikia ndio nafasi pekee ya yeye kutambulika. Ya, nafikiri hata zile watu wanaoitwa wale pale kama wachambuzi katika boxing, naona tunamuona Mwakinyo, tumemuona mwanangu sana Mfaume mapafu ya mbwa akiwa na Bashiri mchezo akiwa na nini. Basi nafasi ile siku moja nilikuwa nataka nimuone pale Rashidi Matumla akiwepo na mzee Habibu Kinyogoli kusudi baadhi na makosa ya pale. Nafikiri watu kama marefa wote wanamfahamu Habibu Kinyogoli pindi wanapomuona katika uchambuzi, yupo leo Habibu Kinyogoli, basi nafikiri pale yake kwa 100% itatendeka. Amini hicho ninachokwambia, kwa sababu tutambue ni mkufunzi, tuone makosa gani ya kitaalamu anayachambua. Sijui umeelewa. Nafasi ya Habibu Kinyogoli hebu sasa ifike wakati kwa kipindi hichi ndio mzee ambaye tunamtegemea katika zama hizi za boxing, lakini amesaulika sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachokiomba kwa mapromota ambao sasa hivi wanaanzisha mafight ambayo yanakuwa live, kila mtu anaona, basi isiwe kwa mabondia tu, basi ifike na wale ambao wamefanya boxing hapo. Ujue kwamba tangu 73 bwana Habibu Kinyogoli ndo ameileta boxing hapa. Leo hii tunajivunia boxing, wenzetu Zanzibar wana. Sijui umeelewa. Lakini maslahi ya ngumi tukumbuke Habibu Kinyogoli ndo amefanya leo hii Watanzania tunatoa viingilio 7,000, 10,000 mpaka 30,000, lakini tuangalie nani ameanzisha mchezo huu. Kwa hiyo babu kabla hajaondoka bado yuko katika ardhi hii, hebu tusije tukamsifia yupo. Huu wakati mimi naomba baadhi ya fight hizi ambazo zinakuja, mzee Kinyogoli awe mchambuzi na haya mambo ya matokeo ambayo tunasema sintofahamu, yeye atuelekeze kiufundi zaidi. Tusitoe lawama kwa watu wengine, labda refa kakosea, huenda ikawa kweli Habibu Kinyogoli anastahiki kutoa mizozo hii ambayo sasa hivi inaendelea.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.